Mtazamaji, tukizidi kukutaarifu ni kwamba Waziri wa Ulinzi Soipan Tuya amedokeza kuwa serikali inakusudia kuwapa wanajeshi vifaa vya kisasa ili kukabiliana na hatari za kiusalama zinazochangiwa na mabadiliko ya kiteknolojia. Katika maadhimisho ya Siku ya Wanajeshi katika kambi ya wanajeshi ya Thika, Soipan pia alipigia upatu ushirikiano wa vyanzo vyote vya kijeshi ikiwa ni pamoja na wanajeshi wa nchi kavu, majini na angani. Mwanahabari wetu Moige William na maelezo zaidi.
Katika kambi ya wanajeshi ya Thika, wanajeshi wa nchi kavu, wana maji, wana anga, wote walijumuika kuadhimisha siku hii muhimu katika kalenda ya majeshi. Yakiwa ni maadhimisho ya 13, Waziri Soipan Tuya kwa mara ya kwanza akiongoza sherehe hizi.
Kenyans know very well that you're the reason they can afford to sleep peacefully every night.
The acts of valor by our gallant soldiers may be viewed as a duty by some. Others may consider them as acts of patriotism, but we perceive them as a higher calling to defend and protect our motherland.
Tuya akitoa wito wa uwiano miongoni mwa wanajeshi. Maadhimisho ya sherehe hizi yakifanyika wakati ambapo taifa la Kenya linajiandaa kuwakaribisha nyumbani wanajeshi walio katika taifa jirani ambao kwa miaka 13 wamekuwa Somalia kukabiliana na wanamgambo wa Al-Shabaab wakiwa na jukumu la kurejesha amani na utulivu.
We honor the brave fallen heroes and heroines who lay down their lives for our country.
The United Force, we stand strong, ready to defend our country, protect the people, and contribute to national development.
Aidha, katika hafla hii ya kila mwaka, wanajeshi waliojitolea katika utendakazi wao walitambuliwa. Mwaka huu maafisa 7 wa kijeshi wakipewa kongole kwa huduma zao za kuigwa.
These efforts would not be possible without the dedicated sacrifices of the soldiers and the unwavering support of our families who are here today.
Wanajeshi wa nchi kavu, majini na angani walihudhuria hafla hii, maadhimisho sawa yakifanyika katika kambi nyinginezo nchini. Mwige William, TV47.